Wale waliowahi kufumania wanaweza wakanielewa. Huyu anamfumania bebi wake akiwa na kaka yake, yani wanafanya hakuna ushemeji. Na hapa huyu ni baba anawaambia watoto wake wawili kwamba kuanzia leo nataka niwashindanishe katika kazi. Atakayefanya kazi vizuri ndo atakuwa mrithi wa kampuni, maana yake ndo atakalia kiti changu mimi. Hawa watoto wawili, mmoja anaitwa Mofe na huyu mwingine anaitwa Eric. Mofe alikasirika sana, akasema ni baba, mimi nimekaa na wewe miaka yote, nimefanya kazi miaka yote. Leo hii Eric anakuja hata miaka 2 haijaisha ushaanza kumshindanisha na mimi. Huyu Eric ni mtoto wa nje ya ndoa, lakini huyu Mofe ndo mtoto wa ndani ya ndoa. Kwa Mofe alikasirika sana. Na huku tunamwona huyu binti analia anabembezwa na mama yake, anamwambia mama, kwani ni vibaya mimi kuwa mzuri? Mama yake anamwambia kwani mwanamwambia nimeenda kutafuta kazi, bosi ameniambia hawezi kunipa kazi mpaka wao wamelala na mimi. Mama yake anabembeza anamwambia mwanangu, endelea kupambana, bado nafasi unayo, utapata kazi nyingine. Basi sawa. Hapa tunaona baadaye huyu mpishi anaitwa Pamela, ila wao wanamuita Pampam. Alikuwa anaongea na baba mwenye nyumba hapa, anamwambia chifu, hivi unaona ni sawa kuwapambanisha watoto wako wawili na kati wote ni watoto wako na wanaweza wakasaidiana wakafanya kazi kwa pamoja na kampuni kaenda? Akamwambia hapana, mimi hapo mtoto wangu ni mmoja tu, Mofe ndo mwanangu. Huyu nje ya ndoa nilimwambia mamake atoe mimba hakusikia. Kwa hiyo mimi simhesabii kama mwanangu. Na hapa nimemleta ili amchangamshe Mofe, Mofe afanye vizuri, lakini sio kwamba nina mpango wa kumpa. Hata kama akishinda yeye kampuni nitampa Mofe. Kumbe wakati anaongea yote jamaa anasikia. Alikuwa amejibanza sehemu pale anasikia kila kitu. Akasema da, kumbe mzee ndo mpango wake. Ilimuumiza sana. Akasema ni mzee anataka kunishindanisha mimi na Mofe ili Mofe ajitahidi kufanya vizuri na the end, hata kama Mofe akishindwa katika mapambano bado Mofe ndo atarithi kampuni. Jamaa alijisikia vibaya, akawa anajisemea muone sasa nitawaonyesha mimi ni nani. Huyu Pampam baadaye anakuja kuwa anapiga story na Eric, anamwambia Eric, nimeandaa chakula, mbona unatoka? Ambia hapana, leo naenda kula dina na Olivia. Kumbe huyu jamaa Mofe amewasikia, na Mofe anakuja kumuuliza wewe Olivia ni nani? Akamwambia Olivia ni mpenzi wa Eric. Akamwambia sawa. Basi Eric anafika kwa Olivia huku na Olivia alikuwa analia. Anamwambia nini shida mama? Nilikwambia usubiri. Akamwambia ni kwani unashindwa kunitafutia kazi hata kwenye kampuni ya baba yako? Utanipa hata secretary, mimi niko sawa, bado tu na kazi. Akamwambia hapana, wewe uliniambia ndoto yako ni kumiliki restaurant ya kisasa. Mimi niko nakupambania wewe, nipe muda, ndani ya mwezi mmoja restaurant itakuwa imekamilika na utakuwa mmiliki wa restaurant. Lakini mwanadada akawa na sita sita, baadaye akawa amekubaliana naye, akaamua kumsubiri. Huku tunaona jamaa Mofe yupo na picha ya Olivia. Anamuonyesha huyu jamaa yake, anamwambia kanitafutia huyo mtu, tafuta kila kitu kinachomhusu yeye, yani kachunguze kila kitu uniletee taarifa. Jamaa analeta taarifa, anamwambia Olivia anaishi na mama yake na hana kazi na ni mpenzi wa kaka yako. Akamwambia sawa, hiyo kazi wewe niachie. Huku tunamwona Olivia yupo na bibi wake Eric. Eric anamwambia mimi na safari ya kikazi kama wiki 3 naondoka, lakini nitajitahidi nirudi kabla ya birthday yako, kwa sababu nina surprise kubwa sana kwa ajili ya birthday yako. Kama baby nitakumiss, akamwambia nitajitahidi kuwahi kurudi. Na baada ya hapo Eric anaenda kuongea na sekretari wake, anamwambia fanya mpango, lile jambo nilokuambia likamilike mapema kabla sijarudi. Huyu sekretari wake amempa kazi ya kuandaa ile restaurant ambayo alikuwa anataka kumfungulia mpenzi wake huyu Olivia. Basi jamaa anaondoka na Olivia huko anakuja kurefresh mind, na jamaa anakuwa tayari ameshamfuatilia na hapa amemfuata, anajifanya kama anamsalimia hivi, anataka kumtongoza tongoza. Bidada anakaza, lakini baadaye Mofe anajisemesha pale kama nataka ni wife maana kesho na interview, nataka ni interview kampuni yangu inaajiri. Huyu dada alivyosikia interview akaanza kujichekesha pale, ah, inaajiri nini? Mimi mwenyewe natafuta kazi. Akamwambia wewe umesomea nini? Akamwambia nimesomea economics. Akamwambia basi sawa, kesho njoo na kuachia namba zako, kesho uje. Olivia alifurahi sana, akasema ee Mungu umenikumbuka leo. Akasema sasa hapa nishapata kazi. Na hapo alishasahau kama mpenzi wake alimwambia asitafute kazi kwa sababu tayari amemwandalia restaurant, anakuja kumpa baada ya mwezi mmoja. Basi mwanadada kesho yake aenda kwenye interview, anamwaga mamake, mamake anamwambia hivi wewe Eric alikwambia usitafute kazi tena, tayari anakuandalia biashara yako mwenyewe ambayo utakuwa unasimamia wewe mwenyewe. Akamwambia mama hapana, mimi simwamini Eric. Eric mwenyewe ananificha vitu vingi sana, hataki nijue kwao, hataki nimjue, mimi hapana siwezi. Basi ameenda kwenye interview na akawa ameshinda, akawa amepata kazi. Lakini jamaa kumbe ana mpango wake, yani yeye issue sio kumpa kazi, ana mpango wake. Na hii siku ambayo ameanza kazi, baada ya kazi kuisha, jamaa alimpeleka dina na akamrudisha mpaka nyumbani. Mama yake aliona akiwa anashushwa na gari, alikasirika sana, akamwambia hivi wewe unafikiri wanaanzaga vipi? Yani mtu ataanza kukurudisha nyumbani, kukupeleka hivyo vidina, baadaye kabisa anakuja unasikia mnaanza kudate na unajisahau kama upo na Eric. Kaambia mama, nyie mambo yenu mnavyofikiria zamani sio kama sasa hivi. Sisi hatuna mahusiano. Uhusiano ulioko pale ni kati ya bosi na mfanyakazi wake. Hayo mengine unayofikiria mimi siyajui. Mamake akamwambia sawa, mimi ni mamako na mimi ni mtu mzima, naelewa. Kuendelea kujifanya kama uelewi hivyo hivyo. Haya, mambo yanaanza kunoga. Mdada anaongea na simu muda wote na Mofe, bosi wake.
Wanapiga story, anamsahau kabisa mpenzi wake na simu za mpenzi wake anakuwa hazipokei. Hii siku anamwalika nyumbani kwao, Mofi anamwalika huyu dada nyumbani kwao, na dada anafika, anampa maua, anamkaribisha, anamwambia hapa ndo kwetu, huyu ndio babangu, mimi naishi hapa. Mwanadada anafurahi sana kumwona baba, na baadaye wanatoka dina, wanaenda kula, anamrudisha nyumbani. Alipofika nyumbani mamake aliongea sana hiyo siku mpaka kichwa kilimuuma. Kaambia ni mwanaume anakupa hadi maua. Maua bado tu akupendi hapo, yani ni bosi wako. Yani wewe hata ujiongeze, huyo mwanaume sio kama alitaka kukupa kazi bure. Huyo anakutaka na ulishaambiwa na Eric usubiri, kwa nini usikii? Akasema hamna mama bwana, mimi siwezi kumsubiri Eric. Eric yenyewe sina uhakika naye. Kama vipi akija yeye apite na maisha yake, mimi niendelee na maisha yangu. Kaambia hivyo, unajua Eric ametusaidia vitu vingapi? Eric amelipa bili zangu za hospitali, Eric ametulipia kodi karibia miezi yote ambao umefahamiana naye. Eric anatupa hela za matumizi humo ndani. Leo hii unataka tena umwache kwa sababu umepata hicho kikazi, tena sio kazi, yani huyo ni bosi wako anakutaka. Unaonekana wewe unampenda huyo bosi. Basi mwanadada anambishia mamake pale, anambia mama hamna kitu, kama unafikiria vitu hamna. Huyu ni rafiki yangu tu amenipa maua. Kwani ni vibaya kwa rafiki kumpa rafiki yake maua? Sio vibaya mama. Kwa kama unamaanisha vingine basi. Haya, siku zinaenda na Eric anakuwa amerudi, na anapofika sekretari wake anampeleka kwenye ile restaurant ambayo ameiandaa. Kaambia boss, ndo kazi nilofanya. Kaambia wow, umefanya vizuri sana. Sehemu imetulia na iko classic. Akaambia ni hapa Olivia akipaona atapapenda sana, maana ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu kumiliki restaurant ya kisasa kama hii. Basi anatoka pale aenda nyumbani kwa kina Olivia na anamkuta mama yake na Olivia. Anamwambia mama, nimerudi na nimekuletea kazawadi kadogo haka hapa. Namtafuta Olivia kwenye simu simpati, mamake anajingatangata pale anamwambia hamna, labda atakuwa busy na kazi. Akamwambia hey, Olivia ana kazi? Akamwambia ndio, alisema atakwambia lakini. Akamwambia imekuaje? Akamwambia ni sasa naona hapo uongee naye mwenyewe kwa sababu mimi nashindwa kujibu. Basi jamaa anapokea simu pale na anaambiwa aende ofisini chap, kuna issue anahitajika ofisini. Anafika ofisini ghafla anamwona Olivia akiwa yupo na mdogo wake. Hii ilimshtua sana, akamvuta Olivia nje akamwambia wewe umefuata nini huku? Kwani si nilikwambia usubiri? Akamwambia wewe naye mimi sikuamini kwanza. Wewe nikusubiri mpaka lini? Wewe ni muda gani umeniambia mimi nikusubiri? Mimi siwezi bana. Mimi kazi siachi, hata kama ni mdogo wako mimi nilikuwa sijui kama ni mdogo wako. Kwa hiyo mimi kazi siachi. Akamwambia Olivia utaacha kazi. Akamwambia mimi siwezi kuacha kazi. Basi wamebishana pale na Olivia akawa amemwacha pale akaondoka. Jamaa alijisikia vibaya sana. Anarudi nyumbani amepanic, na baadaye jioni mdogo wake Mufe anarudi nyumbani akampokea na ngumi la uso. Mufe anacheka anamwambia, ha brother, mbona unapiga kama mwanamke, kaza mkono huo. Akamwambia wewe kaa mbali na Olivia. Tena sitaki Olivia afanye kazi na wewe. Akamwambia so mimi niliomuita, so mimi niliomlazimisha. Olivia ametaka kufanya kazi na mimi mwenyewe, kwa hiyo ndo atachagua afanye kazi na mimi au asifanye. Kwa mimi siwezi kumfukuza mwanamke wako, yeye anataka kufanya kazi, mwache afanye kazi. Jamaa alijisikia vibaya sana. Baadaye akawa amekaa nje anatafakari. Huyu mwanadada anaitwa Pampam akawa amemfuata. Pampam anamjali sana Eric. Yaani Eric akiwa na shida, akiwa na challenge yoyote ile, mtu wa kwanza kuongea naye na akajisikia vizuri ni huyu Pampam, mpishi wao. Basi Pampam anamwambia Eric, wewe relax, nenda nyumbani kumfuate Olivia nyumbani ukaongee naye na umwambie ukweli kwamba umeshafungulia ile restaurant, kwa hiyo aachane na hiyo kazi ili ukampe restaurant afanye kitu ambacho alikuwa anakipenda kwa muda mrefu. Akamwambia afu kweli umenipa akili sana, ngoja niende. Basi jamaa akajitoa pale akaenda nyumbani kwa kina Olivia. Olivia alipofika akamwambia, kama kilichokuleta hapa ni kuniambia mimi niache kazi bro, siachi. Fanya tu uondoke. Kaambia hamna Olivia. Olivia, mimi ni mpenzi wako, basi jaribu hata kunisikiliza. Restaurant nimeshaiandaa kila kitu. Bado tu nilikuwa nataka nisubiri siku yako ya birthday ndio nikusurprise. Lakini kwa kuwa issue zimekuwa hivi, nipo tayari kukupeleka sasa hivi ukaione. Akaambia muongo wewe. Kisa umeniona na mdogo wako ndio unajifanya restaurant tayari. Yaani uongo tu umekuja. Bana fanya uondoke, mimi sitaki kukusikiliza. Jamaa alijisikia vibaya akafukuzwa, akaondoka. Mamake anatoka chumbani anamwambia Olivia, Olivia una shida gani? Wewe una uhakika gani kama alikuwa anakuambia restaurant ipo? Wewe kwani usingemsikiza tu ukaenda ukaiona? Kaambia mama hamna, wanaume ni waongo. Yaani huyu ana wivu tu. Sasa ameona na kaka yake. Mimi kaka yake mwenyewe tunafanya kazi hatuna chochote lakini anafikiria. Sasa imagine kama anafikiria hivyo vitu sasa hivi tukishaoana itakuwaje? Mama yake akamwambia mimi nakwambia mwanangu, wewe unanisikiliza muda mwingine. Akamwambia hamna mama, wewe hakuna unachokijua kuhusu Eric. Basi Eric anarudi nyumbani, moyo umechoka yani. Ana stress, anawaza afanye nini. Baadaye Pam anamletea chakula chumbani na anamwambia Pam, nimeenda lakini mpango umefeli. Pam anamwambia basi nenda kamwalike Dina. Alafu hiyo Dina mnaenda kulia kwenye ile restaurant. Utaagiza wapishi pale wataenda kupika, alafu utaenda kula naye Dina pale na utamwambia hii ndo restaurant yako. Basi jamaa akasema hii inaweza ikafanya kazi. Akarudi tena kwa yule dada kesho yake. Kaenda akamwambia Kama una nafasi tutoke dina leo usiku. Akamwambia hamna, mimi sina nafasi leo, nina kazi nyingi sana. So unajua tena mambo ya kazi, kwa hiyo sitaweza. Akamwambia twende tunipe muda hata nusu saa. Akamwambia hamna, nusu saa ni kubwa sana, mimi sitaweza bwana. Kwa akawa amekataa ile ya kwenda dina. Jamaa aliumia sana, yani hajui kosa lake nini, hajui imekuwaje. Akawa anatamani angemwambia Olivia ukweli, Olivia muelewe, lakini Olivia akawa hamuelewi tena. Basi jamaa anarudi nyumbani na siku ya birthday inafika. Mwanadada anaenda ofisini na Mofe anampatia barua ya kupandishwa cheo. Anamwambia kuanzia leo utakuwa director wa nini nini huko sijui. Kapandishwa cheo, ni cheo kikubwa, kwa hiyo mshahara unaongezeka. Ila akamwambia masharti ya hii kazi unatakiwa uachane na Eric, break up na Eric. Ukiachana na Eric kazi unayo. Sasa mwanadada anapenda hela, anapenda kujitafutia, unapata wale wanawake independent. Ehe. Akasema sawa, kama kuachana na Eric tu, Eric mwenyewe sasa hivi hatuko sawa, nitaachana naye. Kwa hiyo amekubaliana na ile kazi na akawa amekubali kwamba hiyo siku ndo anaenda kuachana na Eric, na ilikuwa ni siku ya birthday yake. Hiyo siku nyumbani kwa kina Eric kwa kumepambwa sana, na aliyekuwa amepamba sio Eric bali ni Mofe. Basi akawa amemwalika huyu dada nyumbani pale, na huyu dada ameenda makusudi akijua kabisa Eric yupo, lakini anaenda kwa ajili ya Mofe, na ilikuwa ni mpango wake ili sasa aachane na Eric kwa sababu ya hiyo kazi ambayo ameipata sasa hivi. Anafika na Mofe anampokea, anamkumbatia, anampa na vizawadi zawadi vya birthday pale, anamwambia nimekuandalia kitu kidogo. Wakati anampa vile vizawadi, Eric anatoka chumbani kwake na anawaona, machozi akawa anamtoka pale. Imagine mwanaume anatoka na machozi. Mwanadada alivyogeuka akamwona Eric, akajifanya naye kachanganyikiwa, akaondoka akakimbia. Eric alikuwa analia sana chumbani kwake, na Pampam akaenda kwa sababu alikuwa anajua kabisa Eric hatakuwa sawa kwa ambacho kimetokea. Kwa akawa anambembeleza pale, akawa anamwambia maneno mazuri, anamwambia wewe ni mwanaume unayejali, wewe ni mwanaume mzuri. Kama mwanamke amekukataa basi hiyo ni hasara kwake. Kwa hiyo yani usikuumize, unajua anampa maneno ya kumtia moyo, anamotivate. Basi kwa kumotivatiana pale, hivi ushaona ile unaachwa leo saa 4 kamili, kufikia saa 4:30 ushapata uhusiano jingine na mmeshakomaa kiasi cha kwamba mnaweza mkafanya chochote. Ndio hii iliyotokea. Kaachwa hata nusu saa haijapita. Pampam kambembeleza, wakaanza kutongozana na Pampam. Kumbe Pampam alikuwa anampenda huyo kaka muda mrefu, ila alikuwa anaogopa kumwambia. Basi mambo si mambo, Pampam na Eric wakawa wameanza mahusiano baada ya Eric ku break up nusu saa iliyopita. Kwa ilikuwa hivyo, mahusiano yakaendelea, na huku mwanadada anakawa anajutia kilichotokea, ni kama imekuwaje na mimi nimeenda pale na kati Eric alikuwepo. Anyways, basi siku inayofuata kukawa kuna kikao ofisini pale, baba anatangaza mshindi ambaye atampatia sasa kiti chake cha udirector wa kampuni, na akawa anasema mwanangu Mofe amejitahidi sana, amejitahidi kwa muda ambao nimewashindanisha, amefanya kazi vizuri sana. Anaambia ndio baba, amenisaidia Olivia. Olivia ndo amenipambania sana, kwa namshukuru sana Olivia. Lakini Eric anawaambia hata mimi nilikuwa najua kama ulikuwa hauna mpango wa kutushindanisha, ila ulikuwa unataka tu mwanao Mofe apambane, aongeze juhudi na jitihada kwenye kazi, ndio maana ukanileta mimi hapa. Nilisikia kila kitu ulichokuwa unamwambia Pampam siku ile kwamba mimi umenileta tu ili ni motivate. Mimi unipendi, mimi si mwanao, ulimwambia mamangu atoe mimba lakini mama alikataa. Hiyo ni sawa, mimi hiyo haina shida. Lakini nilikuwa nataka tu niwaambie kitu kimoja. Mnaijua hiyo kampuni ambayo mmeingia nayo mkataba? Akamwambia hapana, hiyo kampuni ni ya kwangu. Ni kampuni inayofanya vizuri sana hapa nchini na mimi ndo mmiliki wa hii kampuni. Baba walishtuka sana baada ya kujua kama jamaa alikuwa tajiri sana na alikuwa na kampuni kubwa sana, lakini alijifanya mjinga ili aone mwisho wao nini. Mwanadada naye kikaanza kumwingia kiroho cha kujishtukia sasa, anamfuata pale anaanza kumwomba msamaha, nisamehe Eric. Mimi sikujua kama ulikuwa na mpango mzuri na mimi. Mimi nilikuwa najua si nini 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 pale anajilalamisha. Eric anamwambia oya, mimi ukishaniacha umeniacha, nisiudigi nyuma cha mwanangu. Kwa hiyo kafanya maisha yako, nenda kwa hiyo Mofe ambaye alikuwa anakupa kiburi siku zote, kaendelee naye. Basi jamaa anaondoka zake. Mwanadada analia, anafika nyumbani analalamika, mamake anamwambia mimi nilikwambia mimi sina cha kukupa pole hapa. Wewe pambana na hali yako mwenyewe kwa sababu nilikwambia kila kitu kwa unisikilize ukasema mimi mshamba. Sawa, mwanadada alilia sana. Na huku tunaona Eric mahusiano yake na Pampam yamenoga. Kashapata kishombeshombe chake kipota bwana kinyanyua anavyojisikia. Asante kwa kusikiza simulizi hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.